Dalia Naim, mwanamke kutoka Baghdad ambaye amepitia taratibu 43 za urembo ili aonekane kama mdoli wa Barbie, hatimaye amefichua uso wake kwenye mitandao ya kijamii. Naim mwenye umri wa miaka 29 ametumia maelfu ya watu kwenye mabadiliko hayo ili kuonekana tu kama mhusika Barbie. Watu wameanza kumuita Iraq Barbie kutokana na vipengele vyake vya kauli na kufuli za rangi ya hudhurungi. Lakini kama inavyosimama, sio kila mtu anayependa sura hii. Wakati mwigizaji na mtangazaji huyo alifunua sura yake kwenye video, mkosoaji mmoja alitoa maoni akamwita Devil Barbie, wakati mwingine waliandika zombi. Walakini watu hakika wamevutiwa na muonekano huo. Kwa sasa anakaribia wafuasi 99,000 kwenye Instagram na karibu 43,000 kwenye TikTok yake. Katika video ambayo Dalia aliipakia, alikuwa akipiga picha karibu na msanii wake wa mapambo ambaye alimwambia, unaonekana mrembo sana mpenzi wangu, kama Barbie. Mwanamitindo huyo ambaye sasa alijivunia pua ndogo, nyusi zenye kichaka na midomo mirefu yenye mvuto alijibu, mrembo wako ni Barbie. Katika kipindi cha miezi michache iliyopita, nyota huyo anayechipukia kwenye mitandao ya kijamii inachukuliwa kuwa alipitia taratibu nyingi za urembo kama vile upasuaji wa kuongeza matiti na vichuja midomo. Kabla ya kuwa Barbie wa Iraq, Dalia alikuwa mwigizaji na mtangazaji aliyeigiza katika michezo kadhaa wa vipindi vya television. Kwa sasa anaishi katika wilaya ya Adamia huko Baghdad. Kulikuwa na baadhi ya mashabiki wa muonekano mpya wa Dalia Naim, huku muuguzi mwenye umri wa miaka 33 kutoka Melbourne, Australia, Tara Jace McCannock akitoa maoni kwamba alipenda mdundo wa mwanasesere wa plastiki bila kujali wengine walitoa maoni gani kuihusu. Ilivyobainika, Naim hataruhusiwa kufanya upasuaji wowote wa urembo nchini Australia kwa kuwa tayari amevuka idadi ya taratibu ambazo mtu anaweza kupitia. Kwa hivyo, mwanamitindo huyo wa Iraq lazima atafute kliniki nyingine za kimataifa ili kumfanyia upasuaji. Hadithi ya Dalia Naim iligonga vyombo vya habari vya kawaida baada ya hadithi ya Anastasia Prokopchuk, mwanamke mwenye cheekbones kubwa zaidi. Kulingana na ripoti ya gazeti la New York Post, mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 33 kutoka Kiev, Ukraine, alikuwa na uso mwembamba sana ambao alikuwa amefanyiwa kazi. Ametumia karibu dola za Kimarekani 1851 kununua vichungi vyake ambavyo vimemruhusu kuwa na cheekbones kubwa zaidi ulimwenguni. Baada ya kichungi chake cha kwanza, Anastasia Prokopchuk alisema kwamba alipenda jinsi uso wake ulivyoonekana. Alitaja, ninapenda, ninataka aonekane hivi na nina furaha sana. Mimi mwenyewe hujidunga sehemu nyingi za uso wangu mara kwa mara. Ninaelewa kuwa wanaonekana wa ajabu kwa watu wengine, lakini mimi wala sijali. Alikuwa amedungwa vichungi vingi kwenye mashavu, midomo na mdomo na botox kwenye paji la uso wake. Pia alifanyiwa upasuaji kwenye kidevu na taya. Mwanamitindo huyo wa Kiukraine mwenye nywele za pinki alidai zaidi kwamba baadhi ya watu hawakuwahi kuelewa mapenzi yake kwa wajazaji wake. Katika video yake ya Instagram alisema, watu wengine wanafikiri kwamba oh, ni kwa hype tu. Hapana, sitawahi kuweka kitu usoni mwangu ambacho sikukupenda. Na hii ni sauti ya Tatu binti Yahya Mgonja. Nikusihi tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi na kupata hadithi nyingine nzuri zaidi.